Mjua. Wapi ndugu Soma hapa? Kuna yule wimbo mliona uliimbishwa sio ni chana wa Nebukadneza. Mliona? Mzee akikimbia kutoka kwa blanketi. Hawa ndio wameimba. This is my choir, inaitwa Mkeni Evangelistic Choir. Tunahubiri pamoja, wao wakiimba nami ninahubiri. I'm not good in songs, lakini huwa mimi nahubiri. Si usalimie watu na ukae kusalimia tu.
Salamu yangu nasema Bwana wetu awabariki sana watu wa Kitengela East kwa sababu ya kupeleka injili hii. Kitengela East ni mimi tulifungua hiyo kanisa, tulikuwa tunatoka kule Kawangware Waithaka, tunakuja tunahubiri, alafu hiyo kanisa ikapatikana. Nashukuru sana kina Peter Ochwang, nafikiri mzee kama ako hapo, naomba wanaweza kunijua wale wa kwanza kwanza. Si niimbe kakuimbo kamoja tu alafu nimkabidhi.
Nikimaliza nitakupea. Nikimaliza nitakupea.
Sawa.
Kwa hivyo mkumbuke mwelekezi wangu. Utaimba wimbo gani? Maombolezo ama gani? Atarudi sawa. Lakini wanahitaji maombolezo, labda tutaona hiyo. Si pastor hata wewe Anthony unapenda maombolezo? Ndio tulimba pale tukiwa Ngorei Makambi. Hivyo ningeomba ya kwamba tulipeana nafasi ya kuuliza maswali, nikiamini ya kwamba mwelekezi wa maswali, kuna swali linahitaji kujibu. Sio usikie, hauna kipaza sauti.
Kuna maswali ya kujibu.
Asante sana. Wacha tuombe ndio tujibu maswali tuingie katika somo la siku ya leo. Baba wetu mtakatifu, mkombozi, kwa neema zako na mibaraka zako, hakika umeendelea ni vyema tena tujikute tukiwa buheri wa afya katika masaa haya kwa kulinena kulitangaza neno lako. Tunaomba kibali kutoka kiti chako cha enzi, na zaidi ya yote ukainuliwe na sisi tukashushwe, na neno lako likatamalaki katika maisha ya kila mmoja. Mimi mtumishi wako Innocent Wabuyele nimesimama kwa ajili ya kunena neno hili takatifu. Ninaomba utie kaa la moto kinywani mwangu, ili zaidi ya yote nikilinena neno hili linisaidie na lisaidie wote watakaosikiza, ni kupitia kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Amina.
Swali likoje?
Swali la kwanza sio swali lakini ni ombi. Anaomba kwamba umpatie mafungu yote ambayo yanazungumzia Sabato.
Utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika.
Utakufa hakika.
Kwa hivyo huyu mtu ako hapa amevunja sheria, amehesabiwa kifo. Tuko pamoja? Kwa nini? Warumi 6:23. Soma kwa haraka.
6:23 Warumi inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
Maandiko inasemaje? Inasema kwa maana gharama ya dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Sasa hapa kuna sheria yenye imefunua dhambi, na yule amefunua dhambi anafaa kukufa. Hapa kumekuja neema, na hii neema imeletwa na Yesu Kristo. Sasa huyu Yesu Kristo utamjuaje? Warumi 10 mstari wake wa 13 na 14. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana
Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana wangu ataokoka.
ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini?
Wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Wala wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Wanamsikiaje pasipo mhubiri?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Kwa hivyo kumaanisha, ndio sababu tuko hapa, mimi na mtumishi mwingine Anton, na mtumishi mwingine Zomo, na mtumishi mwingine Kwalia, na mtumishi mwingine Chafet, na wengine wengi mpaka wazee wa kanisa, ya kwamba kama wahubiri. Sasa huyu ni mhubiri, anamhubiri Kristo aliyeleta neema, neema ikamkomboa mtu huyu aliyevunja mtenda dhambi, aliyevunja sheria. Kwa hivyo sasa huo ndio wokovu. That is the way, the process of redemption. Kwa hivyo tuseme sasa tumetoa sheria, enda sheria. Huyu mdhambi anaweza kujua dhambi zake. Tumelewa mdhambi, enda wewe mdhambi. Huyu sasa ambaye ni neema. Neema kuna kazi anafanya. Sasa tumetoa neema. Neema akitoka, huyu sasa Kristo kuna kazi anafanya. Sasa tumetoa Kristo. Tukitoa Kristo kuna kazi mhubiri anafanya. Si tunafunga kanisa? Si unaona sasa? Kwa hivyo mwenye anakuambia sheria iliishia msalabani, hiyo ni historia, ni mambo yake. Akiwa hapo, akuja hapa na hilo fungu, agongewe msumari. Hebu chukua hii. Peana kwa yule. Nafikiri hilo umeelewa. Sasa.
Sasa hizi sheria ziko sampuli ngapi? Tuangalie katika maandiko. Tuangalie katika maandiko. Kuna kitu nataka kama kijisanduku hapa ama mkopa, nipatie hiyo bagi yako iko hapa. Kama hiyo ni ya mtoto yaende ikabwe, kuna na vitu za mtoto imebeba ndani. Hey, sawa, asante kwa kupeana hii. Sasa nataka kuangalia hili somo vizuri. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wake 24, unisomee kwa haraka.
24
Nataka usikize kwa makini. Maandiko yanasemaje?
inasema, basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati, Musa
Inasema basi nani akaandika? Kwa hivyo nani, kuna sheria Musa alifanya nini?
aliandika.
Kuna Torati aliandika. Akaendaje sasa?
Alipomaliza kuandika maneno ya Torati
Alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo, bado yakaisha.
katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana,
Ndipo Musa akawaamuru Walawi walipokuwa wakilichukua sanduku la agano ya Bwana, akawaambia, toeni chuo hiki cha Torati.
akawaambia, toeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana.
Kwa hivyo sasa hapa kuna sanduku na kuna chuo kimeandikwa na mtu anaitwa Musa. Kwa hivyo akachukua kile chuo cha Torati akaweka ndani ya sanduku ama kando kando, sababu ni maandishi yake, hizo ni sheria zake. Naendelea kusemaje?
Mliweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
Kwa hivyo kiwepo, kwa hivyo kuna Torati iliandikwa na Musa iliyopo nje ya sanduku, na hapa kuna sanduku. Je, hii tumegundua ya kwamba Torati iliandikwa na Musa. Je, ndani ya sanduku ni nini iko pale penye hii Torati haikutiwa ndani? Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 9.
Wafalme wa Kwanza 8
Mstari wake wa 9 maandiko yanasemaje?
inasema 8:9 ya maandiko yanasema, hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe
Amkuwa ndani ya sanduku ile zile mbao mbili za mawe
ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu.
ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu. Je, hizi mbao mbili za mawe zilikuwa zinabeba nini na ni nani aliyeziandika? Kutoka 31 mstari 18.
31 Kutoka.
Mstari wake wa 18 tuone nani aliandika, sababu hii Torati yenye imewekwa nje ya sanduku iliandikwa na Musa. Sasa soma maandiko.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe
katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Musa.
zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Je, ndani ya hizi mbao zilizoandikwa na chanda cha Mungu ni kitu gani kilikuwa kimeandikwa pale? Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati 4.
4 mstari wa 13, tuone ni nini ilikuwa imeandikwa pale.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10,
Akawahubiri agano lake aliyoamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Kwa hivyo hizo mbao mbili zilikuwa ndani ya sanduku ni nini? Si ni amri 10? Na hizi ziko nje ambazo zimeandikwa Torati, si ni zile sheria za kutuhukumu, ikiwa ya kwamba mtu akifumaniwa na mwanamke wa mtu ama mwanamke wa mwanaume wa mtu alikuwa afanyiwe nini? Unapigwa mawe na unawawa. Tuko pamoja? Ndio ilikuwa sheria ya Torati. Ukipatikana umeng'oa mtu jicho na wewe ulikuwa unang'olewa. Ukikata mtu mkono na wewe ulikuwa unakatwa. Sasa hiyo sheria ingeendelea, ukijiangalia ukiwa hapa na vile mambo imeharibika, tungekuwa na watu wangapi wamekufa? Hata ukijiangalia ukijipiga selfie mwenyewe, ukiona ni wangapi wangekuwa sasa hizi wangekuwa kwamba ni chongo. Wengi watu wangekuwa hapa viwete kwa sababu ya hiyo. Ndio ulisikia juzi ya kwamba ukijipata pabaya risasi ya nini? Hiyo ndio sheria ile sasa ya Torati. Lakini ya Mungu inasemaje? Yohana 8 mstari wa 5 kuteremka. Yesu naye alikumbana na jambo kama hili hili tu. Kulingana na Torati na sheria, tuone Yesu alichukua gani akaacha gani. Nasemaje?
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii.
wanawake wa namna hii.
Hicho ni kisa kilipatikana kwa Mary Magdalene, alifumaniwa akiwa na mwana wa mtu, akapeleka kwa Yesu. Sasa wanamwambia kulingana na Torati hii inasema ya kwamba mtu kama huyo apigwe mawe na auawe. Ndio Sasa wakasemaje?
Nao wasemaje?
Naye wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Nao waliozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kidole, weka kidole hapo. Kwa hivyo Yesu alipowatazama hawa watu walikuwa wameenda kinyume na somo la Torati, wameenda kinyume wao wenyewe, na ndipo akawaambia, ambaye hakika huyu mwanamke amepatikana katika mambo ya uzinifu, na ambaye hana dhambi mbele yenu, awe wa kwanza kumpiga jiwe. Ikiwa ni wewe utafanyaje? Walianza kuondoka moja kwa moja, sababu dhambi zao their sins were being revealed. Sasa wakakimbia kila mmoja. Na sasa ikiwa katika hali hiyo, hii Yesu alipokutana naye alifanyaje? Soma mstari wa 10 na 11 sasa.
Mstari wa 10, Yesu akajiinua asimuone mtu
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Akamwambia, hakuna Bwana.
Akamwambia, hakuna Bwana.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa hivyo amri 10 ambazo ziliandikwa na chanda cha Mungu asiui isipokuwa zinakuonya ya kwamba uende usitende dhambi tena. Tuko pamoja? Ndio sababu uko hai siku ya leo. Ukitazama ukiwa hapa, sinaweza ikawa hata hii chuma tulikuwa hapo umefanya uzinifu, lakini uko hai tu. Si umeiba kitu ya mtu, si umetenda maovu, lakini uko hai tu kwa sababu ya hiyo neema ya aliyekuja na akatukomboa kupitia kwa kukubali. Hivyo sasa Yesu akakataa Torati, akachukua amri hizi ambazo ni 10 zinasimama hadi lini? Sababu Torati iliisha na ikapatia nini? Kitabu Warumi 9:22.
Warumi 9:22, maandiko yanasema, ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake?
Maandiko yanasemaje? Ni nini basi? Waebrania 9, nisema Warumi.
Na
Ulitesi wa ulimi ilikuwa ni Waebrania 9:22. Nimeona yeye ipatani na lile somo nilikuwa nafundisha.
Waebrania ni 9:22, maandiko yanasema 22, maandiko yanasema, na katika Torati
22 inasemaje? Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Kuna mstari hapo umeacha.
23.
Hapana, soma. Kuna mstari hapo ni kama Biblia yako imekata.
Narudia,
Kuna damu ya kafara na kuna damu ya Yesu muondoa damu. Soma.
inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
Inasema, na katika Torati karibu vitu vyote. Kwa hivyo katika Torati hii ulikuwa unachukua kondoo, unachukua ndume, unachukua mbuzi, ndio unasafishwa dhambi zako. Lakini sasa
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nani ako na Biblia kuna hiyo mstari mwingine? Yako inasemaje msomi wangu? Uko hapo? Si usome. Iko hivyo hivyo hivyo.
Yes.
Hebu some ya Kiingereza. Mbona yangu na niko nayo kuna mstari mmeacha hapo. Waebrania 9:22. Hebu soma ya Kiingereza. Kuna there is a sentence which is not coming out clear.
Kwa Kiingereza, and almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission.
Hii inasemaje? Yes. Yes. Yes.
Kuna
Imeishia hapo.
Anyway.
wengine tumepata.
Soma hiyo.
Nasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kafara ya Kristo huondoa dhambi.
Ndio hiyo. Si unaona sasa, that is the sentence I've been looking for. That is the sentence. Hiyo ni Biblia gani hiyo? Biblia hiyo ndio niko nayo. Sasa hizi zingine nimeshindwa. Si unaona nimefuta huu mstari wa muhimu sana. Hebu sasa soma hiyo.
Na katika Torati
Na katika Torati hii sasa
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
karibu vitu vyote vilikuwa vinasafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kafara ya Kristo
Kafara ya Kristo huondoa dhambi.
huondoa dhambi.
Kwa hivyo hii kafara ya Kristo ndio iliondoa dhambi. Sasa hiyo Biblia sijui kama utaenda uchome. Tunaona huyo mstari ni wa muhimu sana. Inakuachia tu kwa kafara, lakini haikuingizi katika Kristo ambaye ni kiungo cha muhimu katika wokovu wetu. Kwa hivyo sasa tumeona ya kwamba vile hii sheria ambayo Yesu alipokumbana nayo hakika ikamkomboa ni sheria za upendo. Ni kwa nini zinasema kwamba ni za upendo? Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana ni 5 mstari wa 3 inasema, kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu,
Mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasemaje? Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba msishike amri zake, wala amri zake si nzito.
kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Amri za Mungu sio bagi moja ya cement. Amri za Mungu ni rahisi sana kushishika, ni kukubali tu, zinakaa ndani ya moyo wako, lakini ukikataa zitakuwa nzito kwako. Kwa hivyo sasa kumpenda Mungu ndio kushika amri zake. Kinyume cha hayo, ukiona yoyote yule ashike amri za Mungu na amekataa, huyo hampendi Mungu, sababu yeye kwake na Mungu ni kama nuru na giza. Wewe ukiwa hapa mpende Mungu, na hiyo tumegundua ya kwamba katika hizo amri tumezingatia sana katika amri ya 4 ambayo ni amri ya Sabato, sababu ina umuhimu katika ukombozi na uokovu wa mwanadamu yoyote aliye katika dunia hii, na hasa watu walio katika mji wa Daniela. Na ukijua ni jinsi hiyo, ukianza kuishika tu leo, hakika utaona mkono wa Bwana. Na ukiendelea kukaidi na umekataa, ni kitu gani itakuandama? Kitabu cha Kutoka 31 anza mstari wa 14 na mstari wa 15. Inasemaje?
31:14 inasema, basi mtaishika hiyo Sabato,
Basi mtaishika hiyo Sabato,
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Kila mtu atakayeitia unajisi,
Kila mtu yani imesema kila mtu, awe ni tajiri, awe ni maskini, umri wa uzee, umri wa ujana, awe ni mtoto, ikiwa ataitia unajisi, hakika yake atauawa.
hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake.
Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo,
Kazi itafanya siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
kazi itafanya siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Sasa watu wanasema labda hii Sabato ni wapumzika, Sabato ni watu wa Jumamosi. Wacha tuone kama mwenye Sabato ni nani. Kitabu tunaita ni Mathayo 12 mstari wake wa 8.
12:8 Mathayo inasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Inasemaje? Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo mwenye Sabato ni nani? Ni Pastor Kwaria ambaye mwenye hapa ni Waadventista wa Kitengela East. Mwenyewe ni mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Swali, wewe ni Mumeru? You are
Mkamba.
Mkamba. Ukambani ya mlimi sana. Lakini sasa wacha niulize, ni kitu gani mnapanda huku sana? Kuna maembe.
Maembe.
Maembe sasa, maembe ukiipanda, maembe unaipanda ikule ama wewe mwenyewe uile hiyo maembe? Nani anakula mwingine?
Mimi ndo nakula.
Sio ndio nakula?
Ndio.
Maembe inajua kwamba imepandwa iliwe. Sasa sikia ile andiko. Kitabu ni tunaita Marko 2 mstari wake wa 27 na 25. Yaani 28. Usikie ya kwamba hii Sabato ni kwa nini imekuja. Kama vile unapanda maembe, haijui kama imepandwa, na kuila haijui kama inaliwa. Sasa soma maandiko.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato kidogo.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Kwa hivyo Sabato ni faida ya nani? Au Sabato haijakuja kwamba ikupumzike. Umepewa Sabato ipumzike kwa sababu ni kwa zawadi yako, ili ya kwamba upumzike na ukaingie mbinguni. Tuko pamoja? Masomo ni mengi lakini napenda kuwa mtiifu. Si Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awabariki sana. Ukiwa Wana swali, hebu taja hiyo namba tena waulize mengine, sababu unajua hii mambo inachukua maswali mengi.
Namba ya maswali ni 07.
Urudie polepole kama vile nasema mara tatu katika kulingana na Wakorintho 13 mstari wa kwanza, Wakorintho wa pili 13 mstari wa kwanza. Urudie polepole mara tatu tena. Sasa enda kazi kwako.
0769101664. Narudia 0769101664. Asante.
Asante sana. Hiyo ni namba ya maswali. Ukiwa na swali lolote na kuhusiana jambo lolote tu, wewe uliza. Tunaamini ya kwamba hamna swali lolote lenye halitajibiwa kupitia kuongoza kwa Roho Mtakatifu kutoka mimbari hii. Wewe uliza. Nataka kukualika mtumishi wa Mungu Gilbert Orina uje ili ya kwamba ukaniombee mimi, ukaombee watumishi hawa, ukaombee mkutano huu na ukaombee wana wa Mungu wote, ndio tuendelee na vipindi zingine. Ataimba, mwelekezi yako hapo ataimba.
Naomba tusimame tupate maombi. Naomba tusimame wote tupate maombi. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu, umekuwa pamoja nasi siku sita zimepita nyuma yetu. Umetukusanya katika kusanyiko hili takatifu la watoto wako ambao wamependeza masikio yao kulisikia neno lako. Asante kwa kuwatumia watumishi wako waweze kuongoza wana wako, maana yule mwovu yeye ako na vita pamoja nasi. Alijaribu kule mbinguni hakupata makao, na akateremka hapa Yesu akaangusha mzazi wetu, hivyo dunia yote kaingia chini ya dhambi. Asante Yesu kwa sababu ulimfuata tena na ukamwanika pale msalabani na akafungiwa mlango wa kuingia mbinguni. Hako hapa duniani, hakuna kinyume na sheria zako, hakuna kinyume na ndoa, hakuna kinyume na miili yetu, hakuna mambo yale matakatifu anapigana pamoja nao. Baba, naomba usaidie watoto wako wakiwa kule nyumbani wakisikia sauti hii. Wale wote ambao wamekujikusanya hapa, wasaidie tufungue mioyo yetu ili Yesu ingie ndani yetu, utufundishe na utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Baba wetu, watumishi wako hao wanapoendelea kulifunza neno lako, kama wewe Yesu ulikuwa mwalimu mwema, wakae chini ya miguu yako, uendelee kuwafundisha. Jina lako litukuzwe. Sasa na kwaya imesimama kuleta wimbo na kipindi kingine kitakachofuata, mapenzi yako yatendeke mpaka tutakapomaliza, na Roho wako Mtakatifu afunue mawazo yetu Yesu, ili atuondoe. Kama vile ulifika katika kijiji cha Wageraseni ukafungua watu walikuwa wamefungwa na mapepo. Baba, tuyakemea mapepo hayo katika sehemu hii. Fungua watu wako, walete katika sisi lako la uokovu ndani ya Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen.
Mungu awabariki sana sana.